Jamani, nyumba yangu. Nyumba yangu jamani, nyumba yangu. Mkwaju unanitafuta nini? Nyamaza kwanza. Mashamba yangu unanidhulumu leo, unanichomea na nyumba yangu. Ndio Mkwaju.
Wewe unanitafuta nini lakini Mkwaju? Wewe unatafuta matatizo mimi. Mimi nikuchomea nyumba yako kwa nini? Hayo matatizo unaotafuta ujue.
Kaka tuondoke.
Kuchomea nyumba yako mimi natafuta nini? Mama mbona unapenda
Kaka nisikilize, tuondoke. Tuondoke. Kaka nisikilize mimi, tuondoke.
Wewe oya, oya. Sasa ina maana sasa hivi mnaonekana kwamba ili tukio kweli kalifanya Mkwaju.
Kalifanya Mkwaju na uhakika. Kwa hiyo sisi kilichotuponza kuja kuangalia tukio au?
Sasa aondokeje sasa?
Kwani tunaondoka kwa sababu ya maneno yake? Hakuna. Ni vipi? Hata kuna mtu amechoma nyumba yake moto hapa.
Ongea.
Hebu tusikilizane basi hapa.
Anapaniki nini sasa?
Mnaleta vitu vya
Watu tusikilize mzee.
Ongea mkubwa.
Mambo gani mnafanya
sasa? Anapaniki huyu.
Mama, nimesikia unamtaja Mkwaju ndio aliochoma hii nyumba. Kwa hiyo nikuombe tu chukua hatua za sheria. Mimi ni mjumbe wa kijiji. Au sio bwana? Mimi ni mjumbe nikiwa kama mjumbe wa kijiji inatakiwa uje pale serikali ya kijiji kulishughulikia hili jambo. Kama ni Mkwaju kweli kakuchomea, itajulikana kule. Kama kakuchomea. Na najua una uchungu sana, lakini vumilia, na ndugu wananchi wengine ambao wenye uchungu. Naombeni hebu vumilieni. Baada ya kuchomoa nyumba hii kwa hali hii naweza mtu janga jingine likatokea hapa. Kwa hiyo naomba tu watulivu. Sawa? Tunaelewana wananchi?
Ndio mama angekufa ingekuwaje? Kwa mengine. Naongea tu hapa namna hii.
Angalia misura yake.
Fanya jambo. Huyu ni mnyama mkubwa sana. Huyu mzee na wewe wanashirikiana. Kwani akimbia namna hii?
Mwaka huu hamnaambi kitu. Huyo Mkwaju mimi kama Mkwaju mifimbo. Mwaka huu. Nani mashamba yangu kanidhulumu sijui nini.
Sasa umeshaambia huko ndani kwamba ushahidi wote haupo. Wewe una ushahidi gani kama mume wangu hayo yote anayafanya? Kwani unapenda sana kuongelea mume wangu wewe?
Wangu, nisikilize, kama hukumu ishatolewa ndani makelele makelele.
Ah, mume wangu huyu kazoea.
Wewe unajijua
Hawezi kuja kukaa na kuongelea hivyo.
Mimi sitaki tena kelele kelele. Swala lishaenda kwenye sheria limeisha. Lakini sasa nakupiga kelele kelele kwa ajabu.
Bana amezoea sana.
Tokeni.
Nimezoea, amezoea. Yaani kama unakuwa unaongea wewe tu. Ah, umechomea kila kitu labda unafanya
Sasa nasema hivi, mwaka huu Mkwaju atanitambua. Ukisikia mimi chaka ndo mimi. Kama yeye Mkwaju, mimi
Kama kwa kupigizana naye kelele yule mnamuona kabisa mwendawazimu yule. Hivi ana akili timamu, mwenye akili timamu anaweza kupigizana makelele kama vile?
Haina haja ya kulalamika. Kama jambo tayari limeshazungumza limeeleweka, cha msingi ni kufuata sheria inavyotaka, na kufuata sheria utapata haki yako, lakini kinachotakiwa ni kupata ushahidi ambao umekamilika, basi haki yako utaipata.
Utaipata wapi? Hapa ndio mwanzo kuipata mimi sheria. Mpaka leo unapiga kusema utaipata, utaipata wapi? Sasa nasema hivi, nyinyi mmekula rushwa. Sasa wao rushwa serikali imekata, mimi ninaenda mbele na kata rufaa. Rushwa mtaona mwaka. Nachokwambia ni kula kwenu rushwa. Mimi mwaka huu mpaka najua mnakula rushwa. Mimi raia wa nani? Serikali imekataa. Sasa nachosema mtatambua mwaka huu.
Yaani mpaka nakutafuta mwanangu.
Mama,
Lakini naona hapo kuna wawili sasa mmekuja wote.
Labda nikutambulishe japo ni kwa haraka, tungeweza kukaa hata baadaye tukaongea, ila kwa ufupi tu, huyu ni rafiki yangu, tunasoma naye, mambo mengine tutaongea zaidi.
Karibuni sana.
Asante mama.
Lakini ungewahi jana wewe. Ungekuja kumzika mke wa Mkwaju.
Mama, nasema mke wa Mkwaju ni mfalme.
Tumezika jana.
Sababu nimefika, kesho nitaenda kuwaona.
Haya mama.
Na Kivuruge vipi kwa?
Ah, Kivuruge jina lenyewe si unajua Kivuruge? Katoka hayupo.
Nina mdogo wangu Kivuruge huyu yule ambaye nilikwambia na kuonyeshaga siku zote.
Yeah.
Yaani huyu ni hatari. Mama
Nafurahi kama nikimuona.
na baba.
Baba yako katoka naye.
Kaenda wapi baba?
Katoka kidogo tu mtaani.
Yule naye itakuwa ni pombe yule.
Odi.
Karibu.
Mwenyekiti nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Au huyu mwenyekiti mimi ananiweka kwenye kifungu gani au kwenye lengo gani?
Sijui.
Mimi sio raia wake. Raia wake Mkwaju, si ndio eh? Mimi naleta malalamiko yangu kutoka kwa Mkwaju, mashamba kanidhulumu mpaka nyumba kashaniunguzia moto. Naleta mashtaka hapa kwa mwenyekiti ili apate kunitetea mimi, anakwenda kumtetea Mkwaju, si ndio?
Bibi, tutakuelewa.
Shut up! Siongei na wewe wala usinipande kichwani. Naongea na wazazi wako.
Shamira, chukua vyombo uingize ndani.
Aingiza ndani vyombo, hata miguu, kila kitu, lakini ninachosema mimi hapa nimekuja hapa kwa mwenyekiti. Nasema nataka haki yangu.
Mimi hayanihusu hayo.
Haikuhusu nini? Kama mlikuwa mnavitendea vyeupe, mlikuwa mvijui. Sasa mmevipata sasa vyekundu vinaharibu nguo. Nataka haki yangu. Kama pakuungua moto hapa, kama sijapata haki yangu mimi, hakuna mwenyekiti wala nani.
Mimi haya hayanihusu.
Haya kuhusu, yanakuhusu. Unanenepeana tu kula vitu vya watu rushwa. Ala. Ni mwaka huu nitamtaka.
Kaka, mimi akili yangu hainipi kabisa. Na kidonda changu mimi bado kibichi kabisa. Nikikaa nikikumbuka ule muda ambao nipo hapa na shemeji yangu, muda ambao ananipikia chakula, ananipikia chai, na hata muda mwingine tunafuatana tunaenda shambani. Mimi akili yangu hainipi kabisa kama shemeji amekufa kwa ahadi yake.
Mashaka, naomba uamini hivi. Naamini hata vitabu vya dini vinasema kila nafsi itaonja mauti. Huu ni wakati wake umefika, inabidi tukubaliane na hiyo hali.
Sasa kaka, kama kila nafsi itaonja umauti, mtu aonje umauti kulingana na ahadi kweli aliyompangia Mungu. Lakini kama mtu anakuwa amemsababisha kuonja huo umauti na aliyesababisha huo unamjua, hivi unavyofikiri hapo unasubiria kitu gani?
Mashaka mdogo wangu, ni mapema mno. Wewe unajua hili janga tangia limetokea haujapita hata muda mrefu. Leo tuanze kuanza dhana sijui nani kumshuku nani kumshuku nani. Hivyo vitu hebu naomba viache kwanza. Naomba kuwa na subira kwanza.
Sawa, subira. Lakini subira mpaka lini?
Mimi naomba tusubiri kwanza.
Eh? Niambie basi tufanye subira mpaka lini? Nisikilize, sawa. Hili jambo halihitaji subira. Hili jambo linahitaji mimi na wewe tuweze kushirikiana namna gani ya kuweza kufanya. Lakini sio niambie swala la subira. Hili swala la subira, subira hapa inatokea wapi?
Mashaka, sio kwamba mimi mke wangu kafikia. Hivi ninavyokuambia yuko ndani ya taswira ya macho yangu.
Hata mimi pia yuko ndani ya taswira ya macho yangu. Nani asiokuwepo ndani ya taswira ya macho yake?
Sana kuomba kwanza. Kwa sasa hivi tutulie kwanza. Tutulie kwanza. Muda upite tutajua, lakini kwa sasa hivi naomba tusitengeneze dhana yoyote.
Naomba nikuulize swali. Tusubirie muda upite mpaka lini? Mimi nafikiri kaka wewe utakuwa umepatwa na kichaa. Na kwa msingi huu, kwa maana moja au maana nyingine, mimi nasema hivi, sitoweza kukubali mpaka niweze kujua hatima ya hili jambo linafikia wapi. Na wewe kama utabakia hivyo, mimi nina mashaka na wewe, na hisi wewe utakuwa umemtoa mkeo wewe kikoa.
Naona umemletea mama hapa.
Mimi nitaka tu nikwambie hivi kwamba nimekuja kumtambulisha mwenzangu.
Ndio. Aha.
Ya, lakini pia tumekuja kwa ajili ya fidia.
Oh.
Yeah.
Basi vizuri sana. Na ulikuwa unasema kwamba mlikuwa naye chuo?
Ya, huyu nimesoma naye.
Oh.
Nimesoma naye na wote tunasomea udokta.
Basi vizuri sana. Kwa sababu nini? Mmeshasomana zile tabia zile. Mmesomana, mnaweza mkadumu. Kwa sababu vijana wa sasa hivi ndoa zao miezi 6 tu Kisha ondoka talaka tatu.
Sio kwa upande.
No, sio kama sisi kipindi kile unakwenda kuoa yani unaambiwa kaoe, unaoa mtoto wa mzee Mchopanga pale bila kumuona sura yake ilivyo. Mimi mama yangu kalikuwa kadogo dogo, eti mama dogo
Beme wangu.
kalikuwa kadogo dogo, lakini mpaka hiyo sasa tunajukuu na nini, sababu ya hekima. Kila mtu ajue majukumu yake, kila mtu ana wajibu wake.
Sana.
Kwa mume ana wajibu kwa mke na mke ana wajibu kwa mume. Basi kwa hiyo hivyo tu. Alafu kwa swala jingine hili la Fifi, unatakiwa ukamuone mwenyekiti. Basi hivyo tu.
Labda mimi nikutoe wasiwasi mzee wangu, kwa sababu ni sehemu hapa ni nyumbani na wananifahamu vizuri, na ni sehemu ambayo huwaga nikija likizo huwa najaribu kutoa msaada, ushirikiano kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Aha.
Mimi na imani kabisa kwa hili ombi langu ambalo nitawapelekea, sidhani kama wanaweza kanikatalia.
Si vyema, haina matatizo. Hiyo vyo tutakavyo. Lakini kwa vizuri sana nilikuwa nishauri. Hata hivyo sasa si mbaya.
Aya, sawa mzee wangu.
Bana, mimi ni hivyo tu, haina matatizo. Yawa. Mama Domi.
Beme wangu.
Hicho chakula bado.
Bado tunamalizia malizia kidogo hapa, kuna mboga nyingine Eh.
Ah. Yes, bana, uma mpaka zina nini?
Ndiyo naleta.
Leteni hicho chakula bwana. Haya haya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Kama shikamoo mali, nenda kaipange mafungu ukauze.
Lakini mimi si nimekusalimia wewe.
Matatizo sina haja kunisalimia nyinyi.
Sasa nisikilize bibi, sawa?
Nakusikiliza.
Katika kuwatania watu wote, watania hao hao, lakini usinitanie mimi.
Mimi nakuchezea na ukitaka kuniua niue.
Mimi unajua mimi nitakuumiza wewe.
Niumize na hata kutakavyo.
Unajua mimi nitakupasua wewe.
Nipasue. Nikate kabisa na kufa kwa laja.
Mashaka, Mashaka, Mashaka.
Niache!
Acha.
Niache niue.
Niache. Sasa wewe watu wanagombana unaangalia.
Niue. Wacha niue.
Niache sasa. Wewe wewe.
Kabisa. Mimi nabaki mimi.
Pole sana ndugu yako.
Wala moto chakula cha kushiba.
Sawa. Haya ni matatizo ndugu yangu.
Kwa ajili ya nini?
Unafanyaje? Unanielewa?
Nguo ya wapi?
Haya ni matatizo.
Mimi wacha niue.
Hapo wewe mwanangu unapika ugomvi hapa hata kumalizia unashinda ndugu yangu.
Wacha niue. Wacha niue. Wacha niue. Wacha niue.
Mashaka.
Niue.
Mashaka sasa haya ni matatizo ndugu yangu.
Niue. Ninalilia haki yangu bwana.
Haya ni matatizo. Sawa.
Sawa.
Leo si umeona watu eh?
Haki yangu.
Si umeona watu? Achana naye ndugu yangu basi ameisha hayo. Na nitakutafuta.
Na mimi nitakutafuta kutoka mpaka wanijenge nyumba yangu. Hapo nitawasamehe.
Mimi najisikia faraja sana kuja kwako ama kuja kwenu. Bila shaka tutasaidiana changamoto ambazo zinazonihusu mimi hapa. Baba, kuna changamoto hapa. Baba, kuna mauzauza hapa. Wewe acha tu. Lakini muda muupo au mupo, hili swala tutalimaliza hata nusu. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana.
Umesema hospitali na mauzauza, mbona ananitisha?
Kawaida, kwa sababu wagonjwa tunawatibia vizuri tu kama kawaida, lakini changamoto zinazokuja hapa, wagonjwa wakishauri majumbani mwao wanazidiwa, wanarudishwa tena. Akija hapa kidogo jambo jambo, ukimpa dawa ukimaliza kurudi nyumbani kwake kazidiwa. Sasa najiuliza, what is this? Nini tatizo? Ndio maana nikasemaje, ujio wenu utakuwa umenipunguzia baadhi ya changamoto.
Basi sawa, haina tatizo. Tutashirikiana kwa pamoja, labda nikutoe wasiwasi tu kama ambavyo niliongea pale nje kwamba tutashirikiana wote kwa pamoja tutatue matatizo ambayo yanakabili hiki kijiji.
Ndio. Sawa sawa.
Na mimi na mwenzangu namwamini sana mwenzangu kwa sababu tumesoma wote, tumesoma vizuri sana, kwa hiyo tunaelewana.
Msome mwenzio.
Kwa hiyo tutafanya kazi jinsi inavyotaka.
Nafarijika sana kwa ujio wenu kwamba tutatatua baadhi ya changamoto. Ila labda nikuulize baadhi ya maswali fulani, unakaa siku ngapi ama miezi mingapi katika field yako ili tuweze kusaidiana. Kuuliza swali kama hilo lina maana, kwa sababu wewe hapa ni kwako. Unaona bwana, tu tunasaidiana pamoja wewe kama mwanamzengo. Unaishi baada ya siku ngapi au miezi mingapi?
Mimi kwa field yangu nitakaa miezi 3. Baada ya miezi 3 itabidi niende nikaripoti. Kama watanipangia sasa kuja huku kwa sababu ni nyumbani kwetu, nitafurahi sana.
Ndio. Basi mimi naona itakuwa ni vyema basi. Karibu sana.
Asante.
Tumeshaweka mambo sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Tusaidiane.
Asante.
Unanikumbuka?
Ndio nakumbuka.
Mimi hapa nilileta kesi yangu, kesi ya kuunguliwa moto, kuniunguzia nyumba yangu Bwana Mkwaju.
Sawa.
Nilipokuja hapa mukayabaranganya ili kuninyima haki yangu, na mimi sikukubali. Nimekwenda ngazi ya juu, nimepewa barua hizi mbili. Barua hii Mkwaju, mkewe na mdogo wake wote wananitishia amani.
Sasa mke wake yupi wakati bwana Mkwaju mke wake alishafariki?
Mimi sijui kama amefariki au mzima, mimi sijui.
Sikiliza, mimi sina mamlaka ya kupeleka hii barua kwa Mkwaju. Mpelekee mjumbe wake wa kitongoji, alafu yeye ndo atajua namna ya kumpelekea.
Unasemaje?
Alafu yeye ndo atampelekea.
Mjumbe wake wa kitongoji, mimi sibebi. Mjumbe wa kitongoji utamjua wewe.
Mimi nitapelekaje barua kwa marehemu wakati Mkwaju mke wake alishafariki?
Sasa nasema mwaka huu kama mimi sijapata haki yangu, hakuna mtu atakayebakia na nyumba hapa. Wote tutaunguliwa na moto. Lazima nipate haki yangu. Barua utaipeleka, mimi naondoka. Mpaka kunionea tu.
Dominic.
Haya, vipi?
Safi vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Alafu wewe unaonekana bado mvivu sana wewe. Yaani kidogo tu umeenda shambani unatoka rafiki yangu.
Sawa, lazima tu nitakuwa naingia shamba na kutoka kwa sababu sasa hivi maeneo haya ya kijijini asilimia kubwa maeneo mengi sasa hivi wanauza. Kwaona sisi itabidi tuwe tunafanya fanya kazi kuliko tukiyakosa kabisa.
Au sio? Au sio? Sasa Mashaka, mimi mguu ulikuwa nakufuata wewe hapa. Juzi kati nimekuja nyumbani kwenu pale, nikakuta kama unalumbana fulani hivi na kaka yako, mkawa muelewani yani. Nini tatizo?
Sasa shida ni kwa sababu ya upumbavu na mpumbavu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kakaangu mimi Mkwaju ni mpumbavu na ni mpumbavu wa kupindukia. Haiwezekani hata mara moja. Jambo awe analijua, jambo analijua kabisa, lakini anashindwa kufanya maamuzi yoyote.
Tibu sasa sawa. Unajua mimi nakujua vizuri sana. Yaani wewe una tabia fulani ya ukorofi korofi. Alafu huenda hata hicho ambacho wewe unakilalamikia huna uhakika nacho. Huna uhakika nacho, kitakuja kukukosti ujue. Kuua mtu sio jambo dogo.
Tatizo lake Dominic, wewe ni mtu wa mjini, unaleta mambo ya mjini hapa kijijini. Umeshanielewa hapo vizuri? Haya hapa mambo ya hapa kijijini tunajua sisi wenyewe namna gani ya kuweza kuyamaliza.
Basi sio kwamba tunagombana hapa ndugu yangu. Hapa tunaongea, tunapeana ushauri. Sawa. Hilo tatizo sio dogo, hilo panga basi weka pembeni.
Sawa. Ongea nakusikiliza.
Tatizo lako wewe ukorofi wako hujaacha bado ndugu yangu.
Sawa, nimeliweka chini, labda kwa kuwa unaogopa panga.
Hebu nisikize ushauri wangu, sawa? Kaa, tulia, tuliza akili yako, fuatilia kwa utaratibu. Ukishagundua sasa ndio unaweza ukachukua hatua. Na tena usichukue sheria mkononi, nenda kwenye sheria. Sawa?
Sikia, ngoja nikwambie kitu Dominic. Kwa mfuatiliaji mimi sijamuona. Sawa? Mkwaju ni mpumbavu na miongoni mwa watu wapumbavu ni pamoja na Mkwaju. Amemwacha shemeji mtoto mdogo. Hivi yule mtoto mdogo anapata uangalizi gani ikiwa unafanya matatizo anayojua? Sawa, kama itoshi basi. Mimi nafikiri hata wewe Dominic hujafahamu tatizo la kijijini hapa. Sawa?
Mashaka, panga hilo ndugu yangu.
Ngoja nikusikilize.
Iko hivi, sawa? Kwanza unakosea sana kumlaumu kaka yako, kumtukana kila unapopita unatukana. Unajua hizi ni kashfa, kashfa mbaya. Yaani unamfanya kama vile kaka yako ni mpumbavu, hana lolote. Yule ni mtu ambaye amekutangulia wewe. Sawa?
Basi sawa.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Mimi nimekuelewa. Nitafuatilia kwa umakini.
Mbona mambo yataenda sawa tu?
Sawa, na ndio maana nikakwambia nitafuatilia kwa umakini. Lakini kitu kikubwa kilichokuwepo ni hivi.
Baada ya kufuatilia kwa umakini na nikapata majibu juu ya kufuatilia huko, basi huku sehemu ya makali naamini kutatumika ipasavyo.
Sasa hiyo itakukosti.
Ila nimekuelewa. Nimekuelewa. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakusisitizia ni kwamba hivi, hata mimi hapa ningekuwa nimetangulia kuzaliwa, sawa? Yule angekuwa mdogo wangu tu, sio tatizo. Lakini kitu kikubwa zaidi cha kumshauri ni aweze kufanya maamuzi. Yeye jambo analijua, kwa nini analifumbia macho?
Hilo panga tumia shambani tu. Sawa, kuni kukata miti, kukata majani nini, lakini ukiwa unaongea na watu usishike panga. Na alafu ukiwa na jazba usishike panga, unaweza ukajikuta unamchoma mtu au unamkata mtu shingo.
Ah, Dominiki. Haina shida, nimekuelewa.
Basi poa.
Ile
Baba sukuma kete hapo.
yeah. Game limeisha ili kuna nini? Twende ana haraka sana na pressure, anajua anamfunga.
Ah, wewe sio mimi.
Sasa nicheze wapi?
Haya, ngoja tuone.
Nicheze wapi?
Ngoja tuone.
Hapa nishamshika, game limeisha hili.
Kwa umeomba kula.
Oya.
Vipi? Bwana unamuona bwana? Kanipiga ngumi.
Huyu una bifu naye.
Baba.
Kaa chini bwana, usitaki kukimbia. Huyu una bifu naye, lazima nimpige.
Unamuogopa huyu? Unaona muogopa huyu?
Cheza.
Haya bwana.
Njoo ushuhudie mwenzako anavyomchinja. Baba.
Alichonga sana. Haya bwana. Haya, chagua pakula baba, twende.
Mimi nacheza hapa.
Watu washashika.
Nishamkalia kooni, yani kitu.
Watu washashika.
Hapo.
Mfano kuna kete yangu unaipeleka.
Hapo alikuwa na vipi nani?
Nimeagizwa na dada, mtoto nyumbani kazidiwa.
Mtoto amezidiwa. Oya.
Shaka, mimi nimekuja hapa na jambo moja tu. Nataka nikueleze. Mashaka, mimi kukaa kwangu kimya kwa haya yanayotokea, mimi sio mpumbavu. Mimi nina akili na mimi sio mjinga. Mashaka, wewe umeendelea na ile tabia yako, kila nikikukanya achana na huyu bibi, bado umeendelea kumfatafata na kuendelea kumtishia na kila kitu, kujiona wewe ndio jemedari si namna gani. Sasa ninachokwambia mdogo wangu, yule bibi amekwenda baraza la kata, tumeshtakiwa, barua hii hapa. Umenielewa?
Hivi kaka, nikuulize swali. Hivi anayeshtakiwa hapo ni nani? Ninayeshtakiwa ni mimi au nayeshtakiwa ni wewe?
Umesikia ndugu wangu Mashaka? Pamoja na hili kuna swala limeongezeka kwamba tunaonekana kwamba yule bibi sisi tunamtishia amani, tunamtishia maisha, tunamtishia amani. Sasa nataka uniambie, kati yangu mimi na wewe ni nani anahusika na hili?
Hebu nisikilize kaka kwa umakini nikwambie, sawa? Kuhusu swala la yeye kwenda kushtaki, mwache tu akashtaki. Kushtaki si uhuru wake yeye mwenyewe kwenda kushtaki, eh? Hilo la kwanza. Lakini la pili, baina ya anayetishia na aliyetenda, eh? Hapo mwenye makosa ni nani?
Nataka kujua ni nani anayemtishia maisha kati yangu mimi na wewe, kwa sababu yeye ametushtaki mimi na wewe. Umeona, na kama nilivyokuambia, baya zaidi sasa limeshavuka kwamba tunaonekana tunamtishia maisha, kutaka kumuua. Umeona, na tucha, yani mpaka kuna mambo mengi ambayo ameenda kuyaandika kule. Umeona, na inaonekana kabisa mdogo wangu wewe unahusika.
Alafu brother, mimi nilitegemea unakuja huko kuniambia vitu vya msingi. Hivi unakuja kabisa unamwogopa bibi mzee yule? Mimi nilikuwa nategemea unaniletea mashtaka, labda kuna kijana mwenzangu kama mimi amekuchanganya huko, niinuke saizi na mimi niende nikamchanganye, tuchanganyane. Unakuja unamuogopa bibi. Hivi sasa kama wewe unamuogopa bibi, sitafikia hatua utaogopa mijusi, kenge na wadudu wengine?
Mdogo wangu, mimi labda nikwambie kitu. Sawa? Hilo mimi sitaki nilijue. Yaani sitaki nilijue kabisa, ila sasa naomba nikwambie kitu. Huku tunakokwendea sio kuzuri mdogo wangu. Mimi kama kaka yako nakwambia, mkono wa sheria ni mrefu. Mdogo wangu huyu atakapoamua kwenda mbele zaidi, hapo ameenda baraza la kata, ina maana itaenda mahakamani, na itakapofika mahakamani, kama itagundulika kweli mdogo wangu ulitoa vitisho vya kumtishia, kesho na kesho kutwa wewe umekaa pale gerezani au umepelekwa mahakamani ukaenda gerezani. Mimi nitafanya kazi ya kuuza mashamba, kufanya nini, ili mradi nihakikishe kwamba mdogo wangu utakuja kutoka. Je, tunapokuja kutoka tunafanya kitu gani?
Sasa nisikilize. Kama yeye ameenda baraza la kata, ameenda baraza la kisima, ameenda baraza la mfereji, mimi siogopi, na nikwambie tu lolote lile linalowezekana kuwa liwalo na liwe, lakini mimi binafsi yangu sikubali mpaka ili jambo nijue mwisho wake limefikia wapi.
Bangi hizo.
Dokta,
Dokta. Mtoto anaendeleaje?
Labda mngejaribu kutulia kwanza, sawa? Bado tunamfanyia matibabu. Sawa, akikaa sawa mtaondoka naye, sawa?
Sawa dokta.
Nyinyi kwenu msiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Haya, sawa.
Kwa ajili ya minyoo. Pia kwa ajili ya hiki kifua.
Vipi?
Sawa.
Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Okay, mtoto mambo?
Poa.
Safi. Nafikiri kama anaendelea vizuri, wazazi wake wako hapo nje wanamsubiria.
Ndio.
Ni vyema tukamruhusu akaondoka nao.
Hakuna shida.
Basi sawa.
Dawa hapo ndani na tutapeleka kule kwa wazazi wake.
Fanya hivyo.
Habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Safi, poleni na kazi sana.
Asante.
Okay, mimi nimechelewa tu kidogo kwa bahati mbaya kutokana na problem fulani fulani ambazo haziwezi kuzuilika. Okay, mambo yanaenda vizuri lakini.
Mambo yameenda vizuri kabisa, tumemfanyia sasa hivi mambo fresh kabisa.
Okay. Na ule mama mjamzito umemfanyia ameshajifungua?
Ya, yaani vizuri kabisa.
Amejifungua fungua kwa njia ya kawaida ama mmemfanyia operation?
Tumemfanyia operation.
Oh. Yuko vizuri. Mimi nawaaminieni. Na ndio maana nikasema kwamba hili jopo halina pressure. Na mnanitengenezea ile kurudisha ile heshima yangu ya zamani. Maana heshima yangu ilikuwa kwa matope hapo. Unaona bwana? Bwana hongereni sana. Basi tu nimefurahi sana kwa kazi yenu. Okay, basi asante sana. Okay, pamoja. Okay. Mambo gani? Mambo yameharibika. Haya mauzauza haya. Mambo haya mambo ya aina gani?
Dokta. Nini kwa mwanangu?
Mheshimiwa, kwamba kwanza nitangulize samahani. Samahani sana. Kikubwa kiukweli, sisi kama ni madaktari tumejitahidi kwa kiwango kikubwa mno sana sana kadiri ya uwezo wetu, ila anyway, bahati mbaya sasa Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake.
Hapana.
Mama mfiwa, pole sana mama.
Hapana dokta. Mimi nilijua tu kama haya yatatokea.
Unajua wewe Mungu.
Mimi nilipoona nikajua watafanya vizuri. Mwanangu anaweza kuwa salama. Lakini nikajua ukishiriki wewe lazima atatokea haya. Dokta muuaji, wewe ni muuaji.
Jana samahani, naomba usiseme hivyo. Sawa. Sisi sio Mungu, unaona, na tujapanga hivi. Mwenyezi Mungu ndio anayepanga.
Kweli kabisa.
Tumshukuru tu kwa yote. Tusianze kulaumiana hapa, sawa?
Hapana dokta, sio mara ya kwanza. Wagonjwa wengi wanalalamika, mnajua sio mzuri. Kila mmoja anakuja hali inazidi kuwa mbaya. Watu matibabu yanakuwa.
Naomba nikamwone mwanangu. Naomba.
Jamaa za mke wangu.
Naomba
Usilie tena mke wangu.
Poleni sana, poleni sana, poleni sana.
Nyamaza mke wangu.
Kwamba mmenirudishia ile heshima. Maana kijijini langu, daktari anauaua, daktari anatoa dawa sivyo, mtu anaumwa HIV anampa vidonge vya maumivu jamani. Lakini yote yale nilikuwa najitahidi, ila baada ya kuja nyinyi sasa kushirikiana kwa pamoja kuangalia tatizo liko wapi, sasa hivi mmenirudishia ile heshima. Mambo yanakuja safi, Na wananchi wanazidi kuniamini sasa. Hongereni sana na wapeni kongole.
Asante sana, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu.
Umeona eh?
Dokta.
Hebu mpokeni kwanza. Mpokeni. Hebu jamani.
Mwanangu.
Mwaisheni kwanza haraka haraka kampeni huduma ya kwanza. Jamani. Mpelekeni kwanza. Pole sana.
Baby, what's wrong? Ni tatizo gani?
Ni ndoto naangalia mara kwa mara. Napata mshtuko. Sura ya mtoto inanijia mara kwa mara.
Pole bibi wangu, pole sana. Kawaida tena sasa kwa ikitokea kwa mtu ambaye umeshamzoea kumuona mara kwa mara, lazima inatokea hivyo. Hiyo ni picha tena kujia kichwani, lakini I promise you itatokea. Sawa sawa baby, usilie, usilie bibi wangu.
Dokta, mimi kuna kitu kinanichanganya sana, yaani kinanichanganya sana kwa kweli. Yaani juzi tumemzika mtu, mara mtoto, alafu tatizo linatokea hapo hospitalini. Hivi kuna kitu gani hapa?
Ni kweli bwana mdogo, hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kwa sababu sometimes unafikia mahali unawatibia vizuri tu, lakini unashangaa wale wagonjwa wakirudi majumbani mwao wanazidiwa zaidi, wanarudi tena hapa.
Hicho ndio cha kushangaza.
Unaona bwana, mimi naona hii hospitali ina mauzauza. Hata nikwambie hapa kuna mauzauza bwana mdogo, kwa sababu haiwezekani. Mimi sometimes unaona kabisa huyu mgonjwa ana malaria, naandika kwamba ana malaria plus plus, na nampa dawa zinazoeleweka za malaria plus plus, huenda nikampa, najua mwenyewe, naona bwana. Lakini nashangaa sometimes kumbe zile dawa nazompa zinakuwa sizo ndizo. Baada ya kumpa dawa za malaria, najikuta nampa dawa za maumivu. Kuna namna hapa, kuna namna.
Sasa kama kuna mauzauza, kwa nini tusiwape nafasi na upande wa pili?
Okay, unamaanisha nini upande wa pili?
Mimi namaanisha waganga, maana kama sisi madokta tumeshindwa, huenda upande wa pili wakatibu hili tatizo.
Sikia sasa, serikali haiamini kabisa masuala ya ushirikina, masuala ya uganga uganga na kila kitu. Hilo swala kwa serikali halipo, sheria hiyo haipo. Sasa tutahusisha vipi? Tutafanya fanyaje ili watuelewe? Changanywa, tunafanyaje?
Lakini nani dokta, unasema kwamba niachane na hili tatizo, nisilifuatilie. Watu wanazidi kufa na naanzaje kuachana nalo?
Sasa wewe utafanyaje? Wewe utakuja kulala juu ya bati, utajikuta umelala juu ya bati, utafanyaje? Hivi jaribu kufikiria, ukihusisha na swala la serikali kwamba wasaidie swala hili, Serikali kama nilivyokuambia haitambui swala hili. Swala la ushirikina serikali haipo hiyo.
Kuna vifo vingine sio Mungu. Kuna vifo vingine ni binadamu tu wanavisababisha. Sasa mimi bwana, mimi hili jambo sitaliacha. Hili jambo nitalifuatilia kwa kina.
Sawa.
Lazima nijue naanzia wapi na naishia.
Na hili tuliache kama lilivyo.
Lakini sishangai sana. Na hasa kijijini hapa siwezi kushangaa sana. Mambo hayo yapo ya Kiswahili. Kwa sababu haiwezekani mtu katibiwa kapona alafu muda ule inabadilika ile hali. Haiwezekani. Mambo ya Kiswahili yapo. Na hili jambo tuliwahi kuzungumza na mwenyekiti,
Ndio.
namna ya kulifanyia kazi. Mwenyekiti hakuonyesha ushirikiano wa aina yoyote. Sasa na mambo kama haya ya uswahili swahili yapo. Na wewe mwanangu, wewe umesomea udaktari. Unaona? Sasa sije kafika mahala watu wakaanza kusema huyu hakuhitimu vizuri, udaktari na nini, kumbe kuna uswahili swahili. Sasa mimi sema hivi kwamba wewe ushauri kitu kimoja,
Ndio.
mfuate yule mwenyekiti, umweleze hali halisi ilivyo, tuone atalipokea vipi, namna ya kufanya kazi, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kijiji na wewe ndio daktari wa kijiji kile kijiji, au sio bwana? Nafikiri anaweza kukuelewa angalau likapungua pungua, kwa sababu kasi kubwa sana. Unaona? Wewe nakushauri mfuate, sawa?
Ni kweli kabisa mzee wangu.
Oh.
Na yaani ndio kitu ambacho naogopa pia. Unahisi nikimfuata mwenyekiti anaweza akanisaidia hili jambo?
Inawezekana, kwa sababu binadamu.
Basi mzee wangu itabidi kesho nijitahidi sana kwenda kumuona mwenyekiti.
Wewe jitahidi tu kumuona, anaweza akalifanyia kazi, utapata lawama.
Na ninaahidi pia hili jambo sababu linaniuma sana, nitalifuatilia mpaka nijue mwafaka wake.
Unaona? Wewe nakushauri nenda mfuate, mweleze hali halisi vizuri, mimi nafikiri atakuelewa. Haya.
Mimi hata nitamfuatilia kesho asubuhi ili tuone tutaongea.
Basi tufanye hivyo.
Sawa sawa.
Au sio?
Asante sana.
Haya, asante.
Ujio wako wewe kama wewe, tumetegemea kwamba katika kijiji hiki tumempata mtu ambaye ni mtaalamu, kwa maana tutapata masuala ya kisomi, tutajua matatizo yanayoumiza watu kwa kitaalamu zaidi, eh? Sasa turudi tena tuanze habari za waganga wa kienyeji, habari za kishirikina, sisi hapana bwana.
Sasa mwenyekiti, labda wewe unanipa mimi ushauri gani? Maana tunapima, yaani vipimo vyote vinafanyika. Hamna, nimekwambia hamna ugonjwa ambao unapatikana mwenyekiti.
Dominic, nimekuelewa. Kutokana na vipimo vyenu vidogo ndivyo vinavyosababisha mkakosa kuona ugonjwa. Sasa mpeni rufaa mgonjwa ili aende hospitali kubwa za mbele za mkoa, ya rufaa, eh? Kumbuka kwamba hospitali yenu haina vipimo vya kutosha, hilo linafahamika. Sasa ushirikina wapi na wapi? Huyu mganga yeye anamjuaje ndani kama huyu mtu ana bakteria wa kiasi fulani wanamsumbua?
Mimi mwenyekiti, mimi naomba nisikuchoshe sana.
Okay.
Sawa? Naomba nisikuchoshe sana. Hili jambo mimi nitajitahidi sana kulifuatilia. Kwa sababu ni jambo ambalo linaniuma sana, linaniuma.
Sawa. Lifuatilie kwa wakati wako, lakini kiserikali sisi masuala ya kishirikina tulishayamaliza. Hakuna tena hicho kitu, na wala sifikiri swala la kutafuta mganga eti aje amalize matatizo ya sijui magonjwa ya.
Ya wagonjwa hospitalini, atatokea vifo hospitali. Kwani mganga yeye atakuwa hapa? Kwa nini asidhibiti kifo chake?
Sawa, mwenyekiti. Mimi naomba nikutakie kazi njema.
Sawa.
Asante sana.
Okay poa.
Nitakuwa na kujulisha kile ambacho kinafanyika.
Yaani kama utakuwa na masuala mengine ambayo yanahusiana na masuala ya hospitalini tutashirikiana, lakini swala la waganga sihusiki nalo. Kama mtakubaliana nyinyi wenyewe wahusika madaktari sijui.
Haya, asante.
Sawa.
Mjumbe, nilikuwa nakufuata wewe nyumbani kwako.
Mie.
Mimi mmeniweka kwenye kifungu gani?
Kulikoni?
Kesi yangu na kesi ile nyinyi wenyewe mnaielewa, nimeonelewa mashamba mpaka leo napigiwa nyumba yangu moto, naleta na mimi nimunisaidie, hakuna. Nimekuja kwa mwenyekiti kanibolongea, maana sikupata. Nimesogea mbele, nimepewa barua, nimempelekea mwenyekiti, kimya mpaka leo. Je, mimi mmeniweka kwenye kifungu gani?
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mama, ile ni serikali. Swala lako umelileta serikalini. Kuna taratibu, kila kitu kina taratibu zake. Unajua? Madhara ushafikisha pale, basi wewe kaa nyumbani, subiri majibu yatatoka tu. Unajua?
Wiki nzima
Achilia mbali ya wiki ya ngapi. Wewe kinachotakiwa wewe ni kutulia tu. Hii kupayuka payuka hivi mtu anaweza kukubadilisha jina.
jina la nini?
La kuwa wewe labda chizi au nini, mlopokaji na nini na kila kitu.
Anasema hivi, mimi uchizi nimeukubali, wanda wazimu nimeukubali, kwa lolote mtakaloniambia mimi nimekubali, ninadai haki yangu.
Aha. Mama, kidole na macho. Sikiliza mama nikwambie.
Maana nini?
Kidole na macho, kidole.
Sasa vipi wewe?
Nenda taratibu, nenda taratibu. Alafu isitoshe kuwa na adabu. Wewe kidole na macho mama.
Basi mzee.
Oh.
Haya mambo yalikuwa ni ya kukaa na kuongea. Kwa hapa barabarani hapa tunafaidisha watu. Barabarani
Shut up. Usiniambie kitu.
Unaona huyu? Unaona huyu?
Shut up.
mama, mimi nasaidia
Wewe
Unaona?
natoka mwanangu.
kushughulisha nini? Wewe yanakuhusu. Udokta na serikali imefanana wapi? Mimi na babako. Basi basi nini? Baba yenu anakula rushwa, ndo anayefanya kazi ya kusomesha watu.
Wewe mama tafadhali, wewe mama tafadhali.
Tafadhali nini? Naacha kwambia na mimi siwezi kukubali.
Oh, sikiliza wanangu.
Aha.
Achaneni na huyu mlipuko. Twende tu.
Nachokwambia ni hivi, rushwa. Unasomesha watoto wako kwa ajili ya rushwa wa watu.
Hao ndio wanakuwa wachawi hawa.
Nachokwambia wachawi pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Sasa wewe utakuwaje una mfupi umekuta fikiri nyundo ya kiangazi.
Ndio mimi mfupi kama nyundo, siwezi kukasirika, lakini mla rushwa wewe, wewe na mwenyekiti wako.
Salala. Oh. Kwenda mchawi wewe.
Babe, what is the problem?
Yes.
Are you okay?
Okay.
Na nini?
Ndoto za kawaida.
Nimeenda kwa mwenyekiti, nimekwenda wakanishinda mimi, eti mimi sina ushahidi. Na wakati mimi mwenyewe namjua Mkwaju ndo aliyenifanyia matendo haya, maana Mkwaju ameanza kunidhulumu mashamba yangu. We mwanangu, chelewa. Nikavumilia, Mara kwanza nimekwenda, wamenidhulumu, nimenyamaza kimya. Akaona Mkwaju haitoshi, kaja kunichomea nyumba yangu moto na huyo mdogo wake Mashaka. Anachofanya ndevu utafikiri kibeberu cha mbuzi yule mtoto. Simpende hata kumuona.
Lakini mambo ujuzi wako umeshindwa.
Mwanangu ujuzi wote nimeufanya. Na kila nikigusa tu mwanangu kimewaka. Utasikia huko kimenuka. Nikiweka tu kimewaka. Utasikia huko kimenuka, lakini pale. Lakini mimi nitakwenda hali na mali. Mpaka nami kieleweke.
Dawa yao ipo mama, subiri muda ufike. Wao wameanza, mimi hili nitalimaliza. Najua yule Mkwaju hana uwezo wa kufanya chochote. Hii nguvu anapata kutokana kwa Mashaka tu.
Sawa sawa.
Sasa mimi nitamuonyesha kazi mamangu. Atajua nilichorudia ni nini. Usijali. Mimi nipo.
Nakuaminia mwanangu.
Haina dhambi.
Wewe mali za kunani? Haki yangu nyumba. Mimi ndo bibi Shaka. Nitashindwa mchana lakini siku nitaiweza. Halo.
Ya. Huyu anajua huyu.
Haki ya Mungu kaisha.
Leo mpaka mnipe mke.
Huyu Madiba huyu.
Mpaka mnipe mke.
Ungecheza hapa game
Acheze wapi pa kucheza?
Niambie vijana. Anajua basi, anajua.
Oi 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 oi.
Kama fresh mwanangu.
Kama kawaida. Naona
Kama kawaida. Bwana vipi? Mashaka amenionea.
Mwanangu Mashaka sasa hivi kupatikana adimu kinoma. Anashinda juu huko maana kapata kazi ya banda pale kwa anakatakata fito juu.
Ah, juu kule. Haina noma.
Vipi ulikuwa na shida naye?
Na shida naye sasa itia mwamba. Na kazi nataka nimuonyeshe. Kuna show nataka nimuonyeshe.
Unajua nini wadau? Familia ya Kilimbo na Mashaka hawapatani kabisa yani.
Hilo tunalijua kabisa. Kwa akili yako fupi tunavyojua wewe. Hivi huyu Mashaka anamweza huyu?
Hivi unamjua Kilimbo na mamake nini wewe?
Mashaka mtu wa balaa, akiamua kufunga kijiji anafunga
Hakuna mwana kulipata.
Jamaa hata ongea na sababu mume wako amerudi. Wewe.
Jamani.
Mwanangu umegusa kuna
ama mengine.
Kasuka na bonge la hofu.
Aya. Panga basi goli. Sasa uone.
Goli wapi? Goli wapi? Goli wapi?
Sasa si goli tena. Mimi ndasema nao sio kucheza nao.
Jamani, hivi nani kafanya kitendo kama hiki?
Mzee, katika kumbukumbu zangu huyu alikuja kijiweni kumuulizia Mashaka.
Ndio.
Mashaka na yeye ndio alifanya kitendo hiki. Ndio mzee. Leo hii.
Si mdolo tulikuwa tunacheza draft.
Nyewe mna uhakika kwamba Mashaka ndio alifanya hivi?
Mashaka ndio alifanya hivi.
Sasa kama hivyo ndivyo, kama hivyo ndivyo. Maana kitendo cha kinyama namna hii haiwezekani. Huyu ni binadamu. Huyu ni binadamu gani huyu? Au sio bwana? Sasa naomba tafadhali.
Ndio.
Kama ni huyo Mashaka mnamzungumza awe mtu mwingine, naomba asakwe, akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Yaani inawezekana
hiyo haiwezekani unyama kama huu.
Inawezekana ni yeye kwa sababu alipomkuwa anamtafuta inaonekana sio, yani alikuwa anaonyesha shari kabisa. Inawezekana ni yeye.
Na mimi nilikwambia.
Inawezekana ni yeye moja kwa moja.
Mwanangu! Mwanangu kama kalima jamani mwanangu. Mwanangu kalima.
Angalia. Hebu msaidieni huyu mzee.
Mwanangu. Jamani mwanangu baba.
Inuka mwanangu.
Mama mwanangu.
Angalia. Mwekeni kule mbali sasa mnamweka hapa vipi? Jamani ni vijana vipi? Wananchi, mnatakiwa muwe makini sana. Matukio kama haya hayatakiwi kuonekana hapa.
Sawa mzee.
Naomba kwa umoja wenu.
Ndio.
Msake huyu mtu alifanya kitendo hiki. Afikishwe yuko mikononi.
Ndio.
Afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na wewe bwana Mkwaju, hili tukio amefanya mdogo wako. Kwa hiyo Fanya ushirikiano wa kumsaka kwa sababu kitendo alichokifanya sio sawa.
Haina tatizo.
Haya.
Bwana Mkwaju, unajua mdogo wako kashatusumbua sana.
Ni kweli kabisa.
Tumeshuka mabonde, tumepandisha milima, tumepita mapoli mengi kwenye maporomoko, mdogo wako haonekani, mapoli yote tumemaliza ya kijiji hiki. Je, sasa Bwana Mkwaju utatusaidia vipi? Na tunajua kabisa we mdogo wako alipojificha, we unajua.
Labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba huyu mtu mimi nina hakika kabisa yupo. Sawa? Na yupo kwenye mapori haya kwa sababu ndio anapokujaga huku.
Kaka Mkwaju, kwa akili ya kawaida. Hivi ni nani yani mtu auwe alafu bado akae hapa kijijini? Hapa hapa.
Hiyo kitu haiwezekani kabisa, hiyo kitu.
Hii chenga mwili
Tena kigumu.
Hiyo kitu akiingia akilini
hata kidogo.
Oya, hebu sikieni niwaambieni. Hapa iwe jua, iwe mvua, mpaka Mashaka apatikane. Ndio turudi nyumbani. Haya, twendeni.
Kabisa
Hapa
Bwana Mashaka, chini ya ulinzi. Umetusumbua sana tokea asubuhi. Tunakutafuta wewe kwa makosa ya mauaji kijiji cha Kiloka, kitongoji cha Gulioni.
Wewe una wazimu wewe au nyinyi mna wazimu nyinyi?
Hebu kwanza kelemisha kauli yako kidogo ya kumwambia afande mwendawazimu. Muua Kilimbo mtoto wa bibi Kichaka.
Nisikilizeni sawa. Mimi sijamuua Kilimbo. Na hivyo mnavyotaka nyinyi inawezekana mimi nisiondoke hapa.
Unaondoka.
Nawaambia mtaondoka,
Hapa ataondoka tu.
Nisikize mdogo wangu. Wewe sasa hivi ni mtuhumiwa.
Karibu msikize kaka.
Sio kwamba umeua. Wewe ni mtuhumiwa, unatuhumiwa kuua. Wewe unachokuomba mdogo wangu, kuwa mtulivu. Wewe twende huko kwenye serikali ya kijiji, huko ndio kwenye sheria. Kama kweli mdogo wangu umeua itajulikana, kama hujaua pia itajulikana. Kwa hiyo nakuomba mdogo wangu, usianze kuleta vurugu na wao, wewe acha.
Umeshatusumbua sana.
Tuelekee tu, wala usilete fujo mdogo wangu. Nakuomba mimi kama kaka yako. Sawa?
Yote kwa sababu ya kaka.
Na hiyo kwa staili unaonyesha wewe inaonekana umeua. Twende.
Usinishike.
Unashika
wewe. Kwa nini ushikwe? Yote kwa sababu yako wewe kaka. Lakini hapa tungeuana hapa.
Akubali na nani?
Usinishike.
Mtuhumiwa Itakuwaje wewe mtuhumiwa, itakuwaje uondoke bila kushikwa?
Usinishike. Hawezi akaondoka.
Wewe lazima ushikwe.
Mashaka. Kaka wataniua hapa.
Hakuna kukuua, lazima ushikwe.
Wewe
Kwanza sheria ongoza njia tuondoke. Wewe ukaondoka.
Wewe kubali chochote wanachokitaka. Twende. Wewe mdogo wangu. Mbona haya
Sisi wajinga kutoka kule mpaka kuja kutafuta kutumia.
Unaweza kuniambia ni kwa nini ama ni kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka wewe ukamtoa uhai yule bibi?
Kaka, katika maisha yangu nina siri kubwa sana, na yule bibi sikujua kwa bahati mbaya, ila nimezamilia. Yule bibi ni mchawi, ni mwanga mkubwa.
Mchawi? Mchawi kivipi?
Kijiji chetu kinasongwa na magonjwa mengi ambayo hayana tiba na matatizo mengi, yote ni kwa sababu ya uchawi wa yule bibi. Kaka, cha kwanza kabisa nilichofanya baada ya kunipa jeraha katika moyo wangu, mimi ndio nilochoma nyumba yake moto yule bibi. Hata mwanae mimi ndio niliyemuua.
Hebu tuliza jazba, sawa? Unasikia? Tuliza jazba, usije nieleze kwa kina ni nini ambacho kimetokea, sawa? Unaponieleza unalia, hata mimi pia unanitia uchungu, sawa? Hebu tuliza, niambie.
Kiukweli nilifanikiwa kuoa mwanamke, Mungu akanijalia yule mwanamke nikampa ujauzito, lakini kabla mimi kumuoa alikuwa anaishi na mwanamume ambaye huyo mwanaume baba yake ndio yule bibi Chaka. Yule mwanamke kipindi anaishi na yule mwanaume alibeba mimba mbili, lakini yule bibi kwa uchawi wake aliweza kuzitoa zile mimba na kufanyia mambo anayojua mwenyewe kuhusu uchawi wake.
Odi.
Nimalizia.
Odi.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Mamba. Tunda, nimekufuata wewe. Kukufuata kwangu nimekuja kukuuliza, je, ile tumbo unazaa lini na lina miezi mingapi?
Samahani mama. Yaani sijakuelewa hivyo unavyoongea ina maana gani?
Yana maana gani? Na wewe upaswi kuniuliza mimi. Mimi huwa sikujui, nimemjua huyu ndio niliyomfuata.
Mama, huu ujauzito sio wa mwanao. Nimeondoka kwa mwanao nikiwa sina mimba. Nimekaa miezi 3 nyumbani. Mume wangu kanioa, amenikuta sina mimba. Kwa hiyo hii mimba sio ya mwanao.
Ya mwanangu.
Una uhakika gani?
Uhakika nao ndio maana nimekuja. Ningekosa kuwa na uhakika mimi nisingekuja, lakini uhakika wa mimba ya mwanangu ninao. Ndio maana nimekuja kukuuliza mimba hii ya miezi mingapi na unajifungua lini nijiandae.
Kwa mwanao mimba zimeharibika karibu 3. Mimba ya mume wangu unakuja kuniharibia ndoa yangu. Unanitafuta nini wewe mama?
Mimi sikuja kuharibu ndoa.
Lakini vipi mama?
Vipi?
Mume wangu achana naye. Huyu mama ni mwanga.
Eti kijijini kote hapo nakujua wewe Mwanga ni nani? Sawa, mimi kijijini hawawezi kunijua mimi Mwanga, wewe ndio unayenijua mimi Mwanga.
Lakini
Nimekubali, asante, ila nakuuliza, nyumbani kwenu hakuna makaburi?
Hata kama kuna makaburi basi yana watu ya hekima, sio wewe.
Nimeua mimi
mama, kwa nini usiende tu nyumbani tukaja mimi tukazungumza tukamaliza?
kwa sababu wewe unabebeshwa mzigo sio wako. Umeelewa? Kwanza mimi wewe sikujui, nimemfuata huyu. Kwa nini wewe unanipenda sana kunifuatilia?
Lakini mimi huyu ni mke wangu, wakati namchukua huyu sikumkuta na mimba.
Na wewe mwanaume unapenda sana kubebeshwa, hujazaa ndio kwanza unapata mimba. Sasa hii mimba ya mwanangu kwanza ifanye mwanangu wewe uipate kiulaini. Allah, mimi naondoka nikawaonyesha.
Shikamoo mama.
Sasa kijana,
Ndio dokta.
mkeo nimempima vipimo vyote, sawa? Yaani nimepima pressure, nimepima ultrasound, nimepima kila aina ya kipimo, lakini inaonekana nono kwamba hana problem yoyote, isipokuwa tayari miezi yake kujifungua imeshafika. Sasa kwa nini apate shida mtoto wa watu? Kuna ulakini na kuna kitu. Nakushauri, nenda ukaonane na wazee, ukawaone wakubwa, waone kuna nini. Kama hospitali imeshindwa kuona, kama vipimo vyote vya kiserikali vimeshindwa kuona problem, alafu tayari miezi yake imeshatimia ya kujifungua, haionekani kitu, na mama anapata shida, mkeo anapata tabu kujifungua mkeo, waone wakubwa.
Lakini dokta, mke wangu mimi anateseka sana.
Na ndio maana nikakwambia waone wakubwa, watafuta wakubwa waangalie, na uende mahala mkafanye mahala, kinyume cha hapo mtampoteza ama atajifungua jiwe. Nimemaliza.
Kibaya zaidi kilichokuwa moyoni mwangu, yule bibi aliweza kumuua mke wangu pamoja na mwanangu aliyekuwa tumboni.
Naniua mume wangu.
Mke wangu, usiseme hivyo. Hapa hayupo.
Ananiua.
Mke wangu.
Sasa mimi sitomwambia mtu yoyote hiki kitu, sawa? Nitakuficha, hakuna mtu yoyote ambaye atatambua, sio? Unanielewa?
Hapana, hapana.
Sitamwelezea mtu yoyote.
Najua kuna watu wanateseka kwa hiki ambacho mimi nimekifanya. Najua hii kesi anayo Mashaka. Mashaka anakosa hata kidogo. Haya matukio mimi ndio nimefanya. Kwa sasa nipo tayari kupelekwa popote. Nahitaji nijisalimishe katika serikali ya kijiji, na hata wananchi watambue kwamba mimi ndio nilofanya haya yote.
Lakini leo hii nina furaha, nina amani, kwa sababu aliyenipa jeraha katika moyo wangu nimemwokoa mkono wangu. Nina furaha sana.
Wananchi, sikilizeni wananchi. Sikilizeni wananchi, naomba mnisikilize. Mazali huyu mmeshamfikisha katika chombo cha sheria. Na yuko chini ya ulinzi. Kwa hiyo hebu iachieni sheria inasemaje. Sawa? Kwanza niwashukuru sana kwa kufikisha huyu bwana hapa, kwa kuturahisishia kazi ya matukio hapa kijijini yanafanyika mengi tu. Kwa hiyo mwanzo wake wa kuyadhibiti ndio hii. Kwa hiyo nawashukuru sana. Bado ni mtuhumiwa huyu. Sisi tunaelewana? Ndio. Bado ni mtuhumiwa, bado hatujajua kwamba ni yeye kweli kafanya. Ndio maana kuna sheria. Ila akibainika kwamba kafanya hivyo, sasa tunayo haki au sheria ndio inasema hivyo ya kuweza kumsulubu huyu inavyopaswa kisheria. Sawa? Kwa hiyo ndugu wananchi, nadhani mtakuwa mmenielewa.
Yaani mwenyekiti, mimi nilikuwa nategemea unaongea vitu vya pointi kabisa na vitu vya msingi.
Sasa kumbe
Mimi siwezi kashindwa kumuua mtu bwana. Kijumbe mimi nimemuua nani bwana?
nadhani mtakuwa mmenielewa.
Mashaka hajaua.
Wewe unasema kama nani?
Mimi ndio muuaji.
Haya, hebu tueleze, wewe ndio muuaji?
Mheshimiwa, mimi ndio nilimuua mtoto wa Bichaka. Na hata nyumba ya Bichaka mimi ndio nilichoma moto.
Oh.
Hivi ninavyoongea wakati huu, Bichaka nimemuua kwa mikono yangu.
Mzee huyu hawezi akaua. Aliyeua ni huyu tu.
Wewe vipi unaongea nini wewe?
Wewe una ushahidi kiasi gani wewe?
Vipi mimi nikupiga kichwa vipi?
Una ushahidi kiasi gani? Wewe askari gani wewe huna nidhamu? Haya tueleze wewe, na aliyoua wewe una ushahidi kiasi gani kwamba kaua huyu?
Na ukitaka niwathibitishie, huyu ndio shahidi yangu alinishuhudia nikiwa naua.
Ni ukweli?
Ndio, ni kweli, nimemshuhudia kwa macho yangu.
Askari. Alafu wengine tutawanyike, tutapeana taarifa baada ya tukio, hatua kwa hatua. Mkipenda tumeelewana nini wananchi?
Mimi nilikuwa sishindi kumuua mtu hapa kijijini bwana. Sasa mnanifanya mmenizalilisha kijijini kote hapa, nimeonekana mimi muuaji. Mimi nimemuua nani?
Hapana, hapana. Mimi kwanza ndio maana nikaomba mimi samahani, au sio bwana, kwamba binadamu matukio kama haya yatatufika, na ndio maana kukauka chombo cha sheria cha kumhoji mtu akabainika kwamba yeye ndio aliyofanya hilo tukio. Wewe unaweza uko huru kwa kuanzia sasa hivi, sawa? Ila tusameheane, ndio changamoto za dunia, au sio jamani? Jamani. Kwa hiyo na wananchi nyinyi nendeni, tutapeana taarifa hatua kwa hatua.
Kaka, sawa. Tuondoke black.
Haya, tunaomba tutawanyike, tutapeana taarifa. Sawa eh? Haya. Huyu si muuaji yule.